Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, skendo imekuwa ni nzito na haina mfano. Namzungumzia Shilole Shishi Baby. Ametumia page yake mama zaidi ila Instagram na kuweza kuongea kwa undani kila ambacho yeye binafsi kimemgusa kwa kila ambacho kiliweza kuongelewa juu ya PL kuweza kutupiwa madongo na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na kwa kusogezea hii, let me make it simple. Cha kwanza kabisa, kama ndo kwanza umetembelea ndani ya HBTV, kuna story nyingi zimepita and we still bring a lot for you. Hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe. Hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza pale ambapo unakuwa umebonyeza maneno mekundu ambayo yameandikwa subscribe. And be the HAS-BLLION, I will be here 24/7. Kazi yangu ni kukusogezea habari. Tungane pamoja twende ukajue ni nini ambacho amekiongea. I mean, what was allowed kwenye page ya Shilole. It is like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Jamani, hii ni kwa Watanzania wenzangu. Ameanza hivyo at official Shilole. Akaendelea kusema kwamba kwanza naomba nikiri kwamba nimeona wengi ambao nimewakwaza kutokana na maneno ambayo niliyaongea jana pale kwenye tukio ambalo liliandaliwa na rafiki yetu ati Joketi Mwegelo. Anasema kwamba hii ilikuwa ni ndani ya hashtag tokomeza zero Kisarawe. Na kwa kwanza na hilo kabisa, bila hata kwenda mbali, mi naomba nitoe maelezo yote ambayo natamani kuambia, na kwanza naomba radhi na naomba pia muweze kunisamehe sana sana sana. Pili, mimi ninahisi kuna namna sijaeleweka au mimi sikuweka vizuri maelezo yangu. Nyinyi mnajua vizuri ya kwamba mwenzenu mimi mara nyingi sana huwa naongea vitu hadharani na kwa kukosea kutokana na udhaifu na uwezo wangu mdogo kwenye kujieleza, na hayo ndiyo maisha yangu ambayo ninayo. Hilo mnalijua, na mimi ni moja kati ya wenzenu wadogo ambao sikubahatika kwenda shule, na wakati mwingine kichwa changu kinapata moto, na hiyo siyo sifa, but that is how I am. Ndivyo ambavyo ameandika, na aliendelea kwa kueleza namna hii hapa. Sasa jamani, mimi naomba mniruhusu kueleza kwa ufupi nia yangu na hoja yangu pia mimi ilikuwa iko namna hii hapa. Kuna vitu vya msingi hamzungumzi, ila vitu vya ajabu huwa mnavizungumza. Ukisikiliza ile video utasikia mstari huu hapo. Hicho ndicho kitu nilichotaka kueleza, sio kumkashifu PL au mtu mwingine yeyote yule. Iwapo sio kumkashifu PL ama mtu mwingine yoyote ile, mimi ninaomba sana mnisamehe. Lakini tuwe tu wa kweli, watu wengi wamewahi kusema hili hapa ya kwamba kuna vitu vingi vya msingi ambavyo huwa havizingatiwi. Ila tu mimi kwa akili yangu ndogo nilishindwa kusoma mazingira na muda ambao nilitakiwa kusema hayo maneno siku ya jana. Naomba nirudie tena kwa kusema kwamba samahani. Nimeona watu wengi sana wakirudi nyuma na kutafuta matukio yangu yote ambayo niliyafanya, na lengo ilikuwa ni kuona ni namna gani ambapo mimi nimeweza kufikia hapa nilipo. Naomba niwahakikishie kwamba mimi nafahamu upendo mkubwa wa Watanzania kwangu na kiasi kwamba walinibeba hata pale ambapo nilikuwa nimekosea. Wanivumilie katika ujinga wangu na bado wanaendelea pia kunivumilia. Nashukuru kwa hilo. Ninapenda vyote licha ya uelewa wangu mdogo, Kiingereza na mambo mengine ni mambo ambayo nimekuwa nikiyafuatilia every day. Samahani, na naomba nitangulize samahani kwa Watanzania wangu, and that is a point ambayo ameweza kuihusisha na mzungumzia Official Shilole. Huyo ni moja kati ya watu ambao walitamka siku ya jana ya kwamba tunapendelea sana kuongea vitu vya kijinga kuliko mambo ambayo ni ya muhimu zaidi.
I mean, tunapendelea zaidi kupongeza na kuweka vipaumbele kwenye mambo ya kijinga kuliko vitu vya muhimu zaidi. Like that way. HB HAS_BILLION, that's my name. Naomba nikusogezee story nyingine ambayo inahusiana na PL pia, especially kuhusiana na comment za watu kama mimi, kama wewe na kama ndugu zetu ambao wako around the place or far away from where we are. Story number 1 naisogeza kutokea nchini Kenya, and this is how it goes. Magiri ati Kiganyi, ikiwa ni muda wa masaa mawili tu ambayo yamepita. By the way, kipindi ambacho mimi nimebahatika kuipata hii story, ingesema watu wangu inabidi nihakikishe kwamba mnaisikia pia, au sio? Yeye amesema kwamba jamani, PL sio mlevi bali ni comedian kama watu wengine tu ambao huwa wanafanya. Kwa mfano, PL hana tofauti na Masanja, hana tofauti na Idris, hana utofauti na Kevin Hart. Kevin Hart ni moja kati ya waigizaji wakubwa zaidi nchini Marekani na US nzima. Kwa kifupi ni kwamba ameibeba pia kwa nafasi yake. Hana utofauti na MC Pilipili, hana utofauti na Msukuma, nadhani mnafahamu. Hana utofauti mkubwa na Mpoki, hana utofauti mkubwa na Joti, na hana utofauti na watu wengineo wengi tu. Huenda hata wewe ambaye unanisikiliza right now, ambaye pia ni comedian, yani hana utofauti na watu kama hao. Sasa anachojiuliza yeye anasema kwamba mimi kiukweli sielewi hata huo wivu huwa unatokea wapi. That was how ambacho yeye ameamua ukiongea, na vile ningesema this is the right time kuhakikisha kwamba naisogeza pia karibu na wewe. Sasa kuna story nyingine bwana, ambayo Flora Wanitetei Foundation, she came with it. Hebu endelea kutuni hapa ndani ya HB TV nikiwa nikusogezea hiyo kama ilivyo, like this way. E bwana, kwa kile ambacho Flora Wanitetei Foundation alikiongea, unfortunately nitakudogeza tu kwa juu kwa sababu ameifunga account yake ya Instagram, yani ameipiga private. Lakini alichokiongea ni kwamba kuna watu ambao wanafanya vitu vikubwa zaidi vya kijamii na bado hawajaweza kupata nafasi ambayo PL ameipata, na hasbio nilivyoipata ningesema chi nabidi kusogezee pia kama ilivyo, eh? Yes, I mean nikusogezee kama ilivyo. By the way, kikubwa zaidi ni hicho, kwa sababu sina uwezo wa kui-access account yake kwa sababu tayari iko private, na nikisema naomba itachukua muda na kuna uwezekano pia watu tusikubaliwe, kwa sababu anajua karibia kila mmoja yuko anaangalia ni nini ambacho amekifanya. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwa DC wetu, mrembo wetu, mmoja kati ya watu ambao wameanzisha kampeni nzima ya Tokomeza Zero Kisarawe. Of course ni kitu pekee ambacho aliamua kukifanya. Kwa upande wake, cha kwanza kabisa ameposti picha ya Pierre, na mara baada ya kuweka hiyo picha ikabidi aweke mpaka caption ambayo ilikuwa inasema hivi: nimerudi. Hakuna maneno muhimu na machache katika ustawi wa maisha ya binadamu kama tafadhali, asante pamoja na samahani pia. Katika dhifa niliyoandaa jana, nilialika watu wengi, wanasiasa, taasisi za kiserikali, mabalozi, wafanyabiashara, wajasiriamali, wasanii pamoja na wadau mbali mbali vile vile. Na makusudio yote hayo yalikuwa ni kuhakikisha kwamba tunayajua na ni kutafuta motisha juu ya elimu ya mtoto wa kike Kisarawe na kote nchini vile vile. Na naomba niwaambie kitu, mimi kwangu mimi na wilaya nzima Kisarawe wote waliofika jana walikuwa ni muhimu sana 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 kwangu pamoja na kwetu pia. Na kipekee kabisa naomba nimshukuru official PL_liquid. Wako watu maarufu wengi mno tuliowaalika lakini hawakufika, ila wewe ulichukua muda wako kuhamasisha na kufika, na zaidi ya hapo ukatoa mchango wa Tanzania shillings 100,000. Hukuja kuuza sura tu. Nasema asante sana wana Kisarawe, tunakupenda na tunakukaribisha kuwekeza Kisarawe, uanzishe hata mgahawa, tutakusaidia kupata eneo. Lakini pia nimesikia mimi ni mtengeneza, I mean PL ni mtengenezaji mzuri sana wa furniture. Hii shule tunayoenda kujenga inahitaji madawati na naomba tufanye kazi na wewe katika hii fursa. Tuangalie namna moja Kidogo ambayo tunaweza tukakuwezesha. Tunasema karibu Kisarawe ukae, Kisarawe kunogire. Tunasema samahani kwa kukwazika, lakini zaidi asante sana kwa kushiriki kwenye hashtag tokomeza zero Kisarawe, hashtag elimu itabaki kuwa juu kileleni, hashtag Kisarawe mpya. Ubarikiwe. Mimi sina la ziada, inabidi niishie hapo kwa kile ambacho ameweza kukiandika pia Mheshimiwa Joketi Mwegelo kwa kile ambacho ameona kwamba kweli hana budi kusema I'm so sorry kwa Pierre. By the way, kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, bado tuna story nyingi sana za kuzisogeza kwa ajili ya kwako wewe. Hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia update nyingine nyingi tu pale ambapo zinakuwa zimejitokeza. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike.